Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Mitaa ya Sinza na Time, SamMisago tumekuja kupiga hodi kwenye ofisi mpya kabisa ya Nai. Sio ofisi mpya imefunguliwa leo, no. Imebadilishwa tu location. Nai, mambo vipi?
Yeah. Poa, mambo.
Sema mwanangu umewaka, alafu kibabe sana ni mpaka mito. Musa unaiona hii hapa mwanangu, da ya kizazi.
Yeah. Jamani, hatari. Nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana. Karibu.
Utofauti wa ofisi ile uliokuwepo kule karibu na WCB, si ndio? Eh?
Yeah.
Hii hapa imekuja huku Sinza makaburini kabisa. Utofauti wake ni nini kibiashara zaidi?
Kibiashara kwanza ilikuwa iko ndani. Na tulikuwa tunafanya, ilikuwa ni kama house hapo hapo, pia nilikuwa naishi hapo hapo. Ilikuwa ndani imejificha. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, mtu unapiga hatua kumove kwenda sehemu kufanya, yani kufanya maendeleo, I mean, yeah.
Kwa hii hapa ofisi ni kubwa zaidi kuliko ile.
Yeah, of course. Na imegharimu pesa nyingi kidogo.
Zaidi.
Yeah, imegharimu.
Tunaweza tuka include hiyo. Watu waelewe kwamba hatukai tu mjini hapa.
Siwezi kusema ni shingapi kwa sababu kitu kimoja, kuna mtu mwingine anaweza akapenda, amekuwa yani kama inspire, yeah. Kwa hiyo siwezi kumtajia kwa sababu vijana wanaofanya makeup wengi, wanaohustle ni wengi, hata mimi ndo nilikotokea huko. Kwa hiyo sio kitu kizuri kumtajia mtu bei akaona kwamba he, kwa mwenyewe ndo haya, unaweza kumkatisha tamaa mtu. Kwa hiyo mimi napenda tu wapambane, watafika, yani watafika. Hata mimi sikuanza hivi. Nilianza
Mwanzo ilikuwa mapambano eh?
Mabatini, yeah.
Sasa hivi
Hata kabla Mabatini nilikuwa nabeba bag na wasanii hivyo, tunaenda huku tunaenda huku, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
wasituchukulie poa, tumeanzia mbali.
Tumeanza
Nice. Sasa hivi mwanangu ukitaka kuja kwa Nai Beauty unashuka zako Sinza madukani, makaburini, right?
makaburini.
Tupo karibu kabisa na ile baa inaitwaje?
Hapo Mwika unapita tu kama unaenda Mwika.
Mwika. Ukisogea tu mbele hivi ukiwa unatokea huku ni upande wako wa kushoto, unakutana na Nai Beauty.
Yeah.
Sema nimependa sana location, imekaa vizuri sana. Nani alitafuta, ni wewe au
Kwanza nilikuwa kipindi napata hapa, walinitafutia madalali wangu ambao walinitafutia nyumba ambapo nakaa kule mitaa Mlimani, pia wakawa wamenitafutia na hapa kwa sababu nilikuwa nimehustle muda mrefu kupata nini sehemu ya kuweka ofisi yangu. Kwa sababu unajua gharama za mjini, unakutana frame Sinza barabarani 600,000, 500,000, milioni, mtu unashangaa. Kwa hiyo imeenda hivyo taratibu mpaka kuja kupata hapa, nikapakubali, nikaona bora nifanye, yeah.
mabadiliko yalianzia mwezi gani, yametumia muda gani, kulikuwa kuna utofauti gani wa kule, I mean, kulikuwa kuna ugumu gani wa kupata, lakini pia at the time uko mute hapo kulikuwa kuna ugumu gani pia ku survive maisha, kwa sababu this time hatukuwa ni kwenye videos.
Yeah. Nisionekane kwenye kuonekana kwenye video hiki kipindi cha nyuma kwa sababu nilikuwa busy sana. Kwa sababu kutafuta frame, kuhangaika, kuparangana na mpaka kupata, kuparangana na mafundi, kuweza kutuliza akili, ufanye decoration kwenye ofisi, uparangane na mafundi watengeneze maviti gani, uende ukahangaike kutafuta mambo ya makeup. Yani imenitumia tu muda kama wa mwezi, miezi miwili. Pia hata miezi ya nyuma nilikuwa bado naendelea kujichanga changa kuweza kuinvest hapa. Yeah. Kwa sababu hakijakuja tu nimeha.
Majengo Sokoni Music. Hilo nalijua mama.
Yeah.
Wewe tena maji. Nice. Majengo Sokoni as in money.
Yeah.
Ame play part gani mpaka kuhakikisha tumefika hapa?
Kwanza Moni ni mtu ambaye mtu wangu wa karibu, tuna hustle wote. Kwa hiyo kila ambacho nachokifanya chenye maendeleo au chenye manufaa tupo wote. Kwa hiyo ana mchango mkubwa, ni mshauri mzuri kwangu. Na yeye kitu anapenda sana mimi ni niwe yani niendelee, yani tuendelee kwenye maisha yangu mimi na yeye. Yeah.
Limit ya asilimia ni 100. Kwenye 100 pale ameplay part kwenye asilimia ngapi mpaka tunahakikisha kwamba Nai Beauty sasa hivi iko Sinza makaburini hapo?
Tumeplay wote, tumeplay wote.
50-50.
Siwezi kusema ngapi ngapi, ila tumehangaika wote kwa sababu hata yeye kipindi mimi nafanya zile za kufanya kwamba msanii anashoot video yake, ananiita, naenda na begi yangu ya makeup, tunaenda kufanya labda na timu yangu yote tunaenda kufanya. Alikuwa anatamani sana kwamba hata angekuwa na uwezo hata wa chochote angenifungulia hata kwa wakati huo, lakini maisha ni kuhustle, kuwa wavumilivu, kusubutu, unajua zile, yeah, mpaka hapa kufika tulipofika.
Yeah. Nice. Nzuri sana mwanangu. Sema mwanangu una na Utakuja kufa hapa.
Sita ni uwe. Hiyo si zima.
Kuna mtu anaweza kutusaidia kuzima AC jamani? Sije tukamua Bishosta hapa eh. Point ya msingi. Ulikuwa unafanya ile mobile salon, yani una move, si ndio? Sasa hivi inaendelea pia. Mimi nikitaka kushoot Sinza,
Inaendelea kwa sababu kuna timu kubwa hapa Nai Beauty ya vijana ambao wako hapa wanafanya kazi. Kwa hiyo ikitokea kwamba labda kuna video ya msanii au labda mtu anapenda kufanyia makeup nyumbani kwake, ana harusi yake anataka kufatwa, hata iwe mikoani, hata iwe wapi, tuna vijana wetu wa kazi, wako imara, wako vizuri, wana move, wanaenda kutafuta hela, you know? Yeah.
kuna wafanyabiashara ambao huwaga wanatoka sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano brand za soda zinakuwa nchi tofauti tofauti, si ndio? Yeah, sure. Lakini zile ingredients zinakuwa ni zile zile kiasi kwamba ladha unaipata Bongo utaipata ehe.
Ile
Asa ladha ya mkono wako itakuwa ni sawa na ladha ya vijana ambao tuko nao hapa.
yeah, lazima mkono wangu kutokana na wale watakaofika hapa watakuwa wanajua makeup. Alafu kitu kingine inabidi nimfundishe, yani tuseme ni sign ni nini. Yeah, kwa sababu makeup kama mtu anaye kwa touch yangu, na maana
So uko vizuri kijana.
kwa hiyo lazima nimwelekeze touch yangu. Kwa hiyo hata mtu anayefanya kazi hapa, huwezi kufanya kazi kama hujui kufanya kazi. Kwa sababu mimi hapa nafanya kazi, ina maana utaniharibia kazi. Kwa hiyo must unatakiwa uwe unajua. Kwa hiyo ina maana kama unajua mimi ni hivyo yani, umeelewa?
Nice.
Yeah.
So far mpaka sasa hivi tuna vijana wangapi?
Vijana wako watatu. Wako watatu wanne, yeah. Yeah.
Wote wa kiume, wote wa kike?
Kuna wa kiume mmoja kwa ajili ya makeup, kwa sababu wanawake wengi pia wanapenda wa kiume. Yeah. Kuna makeup mwingine, kuna wa kusuka mmoja hivyo.
Kwa kumbe watoto wa kike wanapenda kufanyia makeup na watoto.
Pia kuna mwingine tena wa rangi rangi, marangi rangi, ma bling bling nini. Si unajua kichwani kichwani.
Ukisimama pale nje unapoona ile bango lako la Nai Beauty nini, ukiingia ndani unakutana na vijana wanne wanafanya kazi, afu wakikuona wanatetemeka kidogo, bosi amekuja.
Mimi best.
How do you feel man?
Mimi sio boss. Kwanza waga wenyewe nawaambia, yani msinichukulie like a boss, kwa sababu mimi yani nichukulieni tu mshikaji, tunafanya kazi hivyo, ila tu tuheshimiane, kwa sababu ukiwawekea ilo watu wafanyakazi, ukiwawekea kwamba wewe ni boss, sio kitu kizuri. Na maana mtu atakuwa na nidhamu ya uoga, ambapo hata mimi kwetu sijafundishwa nidhamu ya uoga. Wengine unakuta labda baba ndo anakuja nyumbani, mtu anatetemeka, baba baba, kama mlikuwa mmekaa mguu upande mnaweka mguu sawa. Mimi kwangu hiyo haipo hivyo. Ina maana toka nilivyoelewa nyumbani kwetu, baba anakuja, mnamkimbilia, yani wao umetoka kazini tukupokee, umetuletea zawadi hivyo. Kwa hata unapokuwa katika mazingira ya ofisi, usiishi na kuishi kwa wale watu kwa bosi bosi, yeye mtu anatetemeka anafanya hiyo si kitu kizuri. Na maana bosi aje, vipi, leo umependeza, leo umekula kimini hivyo, yani kujengeana urafiki, kwa sababu haya maisha huwezi kujua leo kangu kesho kwako, unajua? Yeah, kwa lazima tuishi kwa upendo. Yeah.
Point ya msingi, leo Moni Centrozone anasherehekea birthday yake. Da! Sema birthday yake hii imekuja ya Kinyamwezi sana eh. Tunafungua ofisi pia.
Kinyamwezi. Yeah, Kinyamwezi sana.
Tuna mpango wa kusherehekea pia.
Tunasherehekea kutokana na muda, si unajua eh? Kwa hiyo tukimaliza hapa tunasherehekea, nimemnunulia zawadi ya keki, nimemnunulia zawadi ya vitu vingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tusherehekee. Siku ya kuzaliwa muhimu, japokuwa yeye kama yeye huwa anaga hata mpango, yani wala hawazi, yani hana hata muda huo, lakini mimi najitahidi kushawishi ile kwamba yeye keki ipo, maniga zake, yani yeye akishaona maniga zake wapo basi, yani Kinyamwezi.
Time.
Kwa hivyo yeah.
So kijii sana. Siku kama hizi za kuzaliwa mpenzi wako, wewe kwako unazipokeaje? Kuna kitu kingine unawaga unafanya more than hiyo zawadi? Obviously tunajua kule lazima tukutane nayo.
Nini?
Nani?
Nini?
Birthday.
Danzo, acha mambo yako bana, mimi sitaki.
Jitu linakufa.
Sitaki. Nitakufa jitu. Wewe nikuulize birthday yako, wewe si birthday wa pia unanichosha.
Mimi niko single, ndo ubaya unajua kuwa masingle.
Nakutafutia mke, nakutafutia mke.
Limeisha. Ah, wewe tena wapo wakali.
Hapa na Beauty wanyama wakali wapo hivyo yani.
Nice. Limeisha. By the way pia watu wakitaka kufika Nai Beauty wanapanda kutoka wanakotoka, wanashuka Sinza makaburini.
Wanashuka Sinza makaburini, wakifika Sinza makaburini kama wanaenda Mlimani City utakutana na bango hapo Nai Beauty, kwanza utakutana na picha ya mnyama mkali kwa moja kwa moja tu.
Unajua hapa ndo penyewe.
Yaani hapa patakuwa ni Nai Beauty basi. Yeah.
Huduma zinazopatikana.
Huduma zinazopatikana: makeup kwa ajili ya mabibi harusi, kusuka, kutengeneza nywele, hivyo na vitu kama hivyo. Namba zetu 0693455580, wanatupigia muda wowote, tunapokea wateja. Na support wa Tanzania kwenu, support yenu kwangu ni kitu muhimu sana, na nawapenda sana na muendelee kunisupport. Hakika mambo mazuri madamshi yanakuja zaidi.
Michelle. Sema watu siku hizi hawapendi sana kupigiana simu. Wanaona Sinza pia mbali. Lakini simu yao ya kiganjani, easy sana. Instagram tunatumia.
Na official Nai akaunti yangu ya Mnyama Mkali, pia tuna akaunti yetu ile ya biashara ili mtu aweze kuona kazi zetu, ni Nai Beauty One. Hiyo hiyo, one and only.
Sema nakumbuka mwaka jana uliko bless sauti yangu mwanangu. Unakumbuka?
Ile clip naikumbuka mwanangu, litishe na bidi tengeneze tiza nyingine baba.
Limeisha hilo. Sisi tunamtonya tu mezani.
Ulitisha. Ndugu yangu mimi na wewe tena nakupenda sana.
Anyways, Nai bwana tumepiga story mingi sana. Niambie ambacho unatamani kushare na washikaji. By the way pia ni pakinyamwezi mwanangu. Mimi nimepapenda sana.
Kweli eh?
Before kuongea chochote. Dream ni kuwa na office kama hii tu au unataka kuexpand pia biashara yako?
Unajua unapoanza huwezi kufanikiwa, yaani huwezi kusema kwa watu si tunao haso. Huwezi kuanza na kikubwa, yani ushachukua lijumba lizima, yani ndo unafanya kazi. Hapana. Lazima uanze na kidogo kwanza. Leo umeanza hata na frame ya 400,000, unakuta labda mwaka unakuja 500,000. Kisha utamiliki frame ya milioni, mwisho wa siku utakuja kumiliki hata ofisi ya ina thamani hata milioni 100, 200, 300, 400, 500. Kwa hiyo ni step by step, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah na support ya Tanzania nitafika huko.
Mwaka jana pia uliparticipate Wasafi Festival mwanangu, Mondi katuambia Wasafi Festival kesho kutwa tu. So tunaweza tukakutana na mkataba wa Moni Central Zone pale.
Kinyamwezi sana.
Nayo
Tutashukuru Mungu sana. Tutalipa kodi nafikiri hata ya miaka miwili tupumzike kwanza.
tumwambie Chibu sasa, ongea na Chibu.
Chibu inabidi tu Wasafi Festival, Mnyama Mkali, Moni watishe tu, utafanyaje?
Limeisha hilo.
Nimeisha kabisa.
On point. Sasa tushare sasa ambacho ulikuwa unatamani kuambia wabongo.
Nilichokuwa natamani kuambia, nawapenda sana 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 sana. Cha muhimu ni hicho, waendelee kunisupport, wafuatilie page yangu ya Nai na vitu vingi nakuja navyo. Hey, sio tu makeup, kuna vitu vingine.
Kwa hapa naye tukifika tunakutana na secretary hapo.
Secretary atakuwepo hata siku nyingine ukinikuta mimi sio mbaya.
Limeisha hilo. Ya msingi.
Inabidi unitafutie mnyama fulani hivi mkali aje apoyo, si unajua zile. Ya.
Haya Musa, naomba tukae hapa tufanye makeup na kulipia mimi. Oh, asante sana kwa timu yako naye bwana.
Nashukuru sana Maniga, mmetisha sana. Be blessed mwanangu, nawapenda sana.
Thank you, thank you, thank you. Ninavyokupenda sisi. Mpaka moyo unadonda donda hivi dundu.
Yangu mtaniua, mtaninyang'anya nyang'anya jamani, mimi SamMisago itakuwaje sasa?